Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa tano, lakini ni mchezo wa marejeano baina ya Yanga dhidi ya Monastir kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo tunaona kuelekea katika mchezo huu Yanga anahitaji goli moja tu na alama tatu ili aweze kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi dhidi ya US Monastir, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Monastir, kwa sababu Yanga kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inapeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona US Monastir tayari wameshakata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu US Monastir mpaka sasa amecheza mechi nne. Katika mechi hizo nne zote ameshinda mechi tatu na kudraw mechi moja. US Monastir hajapoteza mchezo hata mmoja, ana alama 10, ambapo alama hizi 10 ni timu moja tu ambayo inaweza kuikutia, ambapo ni Yanga Sports Club, lakini waliobakia TP Mazembe na Real Bamako hawawezi kuzikutia alama 10 alizokuwepo nazo US Monastir. Ndio maana tayari US Monastir amekata tiketi ya kwenda robo fainali. Sasa kimbembe kipo kwa Yanga pamoja na TP Mazembe, ambapo Yanga yeye katika mechi nne alizocheza ameshinda mechi mbili, akidraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga ana alama 7, huku TP Mazembe katika mechi nne ambazo amecheza ana alama 3. Ikumbuke TP Mazembe watakuwa dhidi ya Real Bamako. Iwapo TP Mazembe atashinda atafikisha alama 6 na atakuwa amebakiwa na mchezo mmoja, huku Yanga Sports Club yeye akwenda kucheza na US Monastir, na US Monastir hawa tayari wamefuzu. Yanga ana pointi 7. Kwa hiyo Yanga akishinda atafikisha alama 10 na moja kwa moja atakuwa amefuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii, kwa sababu TP Mazembe mpaka sasa ana alama 3 na amebakiza mechi mbili dhidi ya Real Bamako na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kama Yanga akifikisha alama 10 pointi hizo kwa sababu TP Mazembe ya pointi 3 atafikisha alama 9 akicheza michezo miwili, kwa hiyo hatoweza kumkutia Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga anahitaji alama 3 tu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Monastir ili kuweza kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji muhimu wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kukosekana. Hakika hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 2 Abu Twalib Mshery, lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Dennis Nkane the Wonder Kid, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Super Bernard Morrison atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyonga. Licha ya kurejea katika kikosi cha Yanga, lakini bado hajawa fiti 100%. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni Mamadou Doumbia, ambapo tunaona mchezaji huyu yupo katika mgogoro na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mchezaji mwingine ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo tunaona mchezaji huyu bado ana mgogoro wa kimkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo bado mchezaji huyu hajaweza kurejea kambini, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine wote waliobakia, basi wako tayari kwa ajili ya kuweza kuipambania Klabu ya soka ya Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana, lakini kama unaamini Mayele atatetema, comment hapo katika comment, Mayele atatetema. Asante, bye bye.